Yesu asifiwe. Jamani, tumpigie Yesu makofi mengi zaidi. Asante, naomba tuketi. Naomba tukae. Yeah. Bwana Yesu asifiwe sana. Weza tukapungiana hewani namna hii. Mungu abariki. Ninyi ni watu wa maana sana. Jumapili kwa ibada zetu za asubuhi, alafu umepata nafasi ya kuja jioni ya leo, ni nafasi ya upendeleo, na wewe umeokoka kweli kweli. Makofi mengi kwa Bwana Yesu, ni kwa sababu nampenda Yesu. Haleluya. Mungu abariki sana. Heshima yangu ni kumshukuru Mungu kunipa nafasi, na sikudhani naweza nikawepo hapa, lakini Mungu ni majira yake alipanga. Jambo la kwanza. La pili, nimshukuru baba mwangalizi, mchungaji kiongozi wa kanisa hili pamoja na mama kwa nafasi ambayo wamenipa niweze kusimama mbele yako. Bwana Yesu akubariki sana. Haleluya. Mimi naitwa Mchungaji Ailly Simon Moses Mlwafu, natokea kanisa la TAG Betheli Healing Center. Ninamshukuru Mungu, nina mke, nina watoto watatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya, wangapi walikuwepo kwenye kambi? Jua nyinyi. Aha. Wangapi walikuwepo Alhamisi? Aha, barikiwe. Niliniona nilikuwepo. Mungu wa mbinguni abariki. Mmeunga kuwa kwenye kambi lakini bado kambi linaendelea kwenu. Mmekuwa ni watu wa maana sana. Hongereni sana kwa moto. Hongera sana kwa moto huu. Haleluya. Ya, huu ni moto ambao ni moto mkubwa. Mungu amekuwa mwema kwetu hata amewajalia nafasi hii. Mimi nimekuja niweze kushirikiana na ninyi neno la Mungu, na nimesema kijana na hatima yake katika huduma. Kijana na hatima yake katika huduma pamoja na mahusiano yake na Mungu na familia yake. Hatima ya kijana. Tusiandika tu hatima ya kijana. Kusomee Zaburi 37 mstari wa 25. Zaburi ya 37 mstari wa 25. Nalikuwa kijana nami sasa ni mzee, lakini sijamwona mwenye haki ameachwa, wala mzao wake akiomba chakula. Mchana kutwa ufadhili kukopesha, na mzao wake ubarikiwa. Nalikuwa kijana nami sasa ni mzee, lakini sijamwona mwenye haki ameachwa, wala mzao wake akiomba chakula, wala mzao wake akiomba chakula. Mchana kutwa ufadhili na kukopesha, na mzao wake ubarikiwa. Mungu wetu uhimidiwe wewe, upewe sifa. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Yesu, ni wewe umenipa nafasi nisimame mahali hapa kwa watumishi wako wakubwa hawa. Mimi nanyenyekea sana, ninashuka sana. Wewe Yesu inuliwe, wewe Yesu utukuzwe, wewe Yesu uabudiwe, wewe Yesu upewe sifa. Asante kwa sababu umenitendea mema na hata sasa uko pamoja na sisi. Na kuomba kwa Roho wako Mtakatifu uniongoze kusema na watumishi wako hawa, vijana wa kike na wa kiume. Bwana Yesu, nakuomba kwa neema yako na kwa uwezo wako mwingi, Bwana ukawe pamoja na sisi kwa maongozi yako, kwa mafundisho Roho Mtakatifu Mwalimu, ukatufundishe Katika jina la Yesu Bwana na Mwokozi wetu tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu kwa nafasi ambayo amenipa nisimame pamoja na wewe. Ujana ni fahari. Hakuna kitu kizuri kama kuwa kijana. Bwana tusaidie sana. Mwaka huu nilipata mafunuo kanisani. Nikapata mafunuo ya kuwa na sherehe ya kuzaliwa kwa kila mshirika, kwamba tutakuwa nasherehekea siku ya kuzaliwa, na mimi nanunua keki kila Jumapili. Kila wiki watu wanasherehekea kuzaliwa. Leo tulikuwa na watu kama 6 7 hivi. Kwa wale wanaozaliwa kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili tunasherehekea kuzaliwa kwao. Kwa hiyo tunawaombea, alafu wanakula keki, wanasherehekea na kanisa tunawaimbia happy birthday. Sasa huwa anawaambia, unaniambia tarehe yako umezaliwa lini? Kwa hiyo ananiambia mapema na mimi naandika kwenye diary. Kwenye diary leo nilikuwa naangalia nimefikisha idadi ya watu 99 toka Januari mpaka sasa hivi. Sasa wakiwa watoto wao wanakuja kwa nguvu, mchungaji, mimi Jumapili nafikisha miaka 10, miaka 12, miaka 6, nimeshakuwa mkubwa. Kwa hiyo wakifika vijana wa miaka 18, wa miaka 20, mchungaji, now 20 years, I'm grown up now. Vijana wa miaka 26, 27 wanataja tu tarehe. Mchungaji, siku yangu ya kuzaliwa kesho, hawasemi miaka. Wale wa miaka 40 ndio kabisa hawataki kujua miaka yao. Sasa washirika wengi, na mimi kuzaliwa kwangu walininunulia keki kubwa. Nikasema leo hautanunua, tutakununulia. Mimi tu ndio nikataja miaka yangu. Nasema mchungaji, uogopi kutaja miaka? Sasa kwa nini watu wanaogopa kutaja miaka? Watu wanatamani wawe kwenye miaka 20 tu. Wenye miaka 20, haleluya. Na wakizidi sana wawe kwenye 20 something, wasio over 30. Lakini miaka inapozidi mtu anatamani miaka ibaki pale pale. Sasa miaka maana yake kumbe umri wa thamani sio miaka 80, sio miaka 70. Kwa sababu hata mtoto anataka aitwe mtoto, lakini kijana tu anaona kuwa fahari. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jipigie makofi, wewe ni wa thamani kupita kawaida. Makofi yaongezeke zaidi, haleluya. Sijui ilikuwaje tu kama mwezi mmoja nikawa tafakari sana Mungu kwa wale aliowaita. Ukweli kabisa Mungu hana interest na kuwaita wazee. Samahani sana. Yaani Mungu hana mpango na wazee. Ni mzee mmoja tu Ibrahimu ndio miaka 75 aliitwa, miaka 25 akamzaa Isaka. 25 baadaye akiwa na miaka 100. Lakini tunaona kwamba yeye alikuwa na miaka mingi ya kuishi na akiwa na nguvu. Isaka anaoa miaka 40, akiwa na miaka 40 bado baba yake alishuhudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hivi umri wetu ni mdogo, miaka 80 ni mtu ambaye amepambana sana. Miaka 90 ndio sisemi. Sasa katika miaka ulionayo wewe ya thamani ulionayo ni hii hapa, na Mungu anawaita vijana wamtumikie, vijana wenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wewe ni fahari sana, na ndio maana shetani katika nyakati hizo nazo anawawinda sana. Na katika eneo ambalo shetani anawawinda vijana na ni katika yale mahitaji makuu ya msingi, basic needs. Niulize swali, lakini ukapata zawadi. Nitajie mahitaji makuu manne ya mwanadamu. Aha, karibu baba. Ah, nasema baba ni sana. Karibu kaka hapo, niambie. Nitajie tu hapo hapo kwa sababu hapo hapo.
Mahitaji, basic needs.
La kwanza ni kula na kunywa.
Bwana Yesu asifiwe sana. La kwanza ni chakula na kunywa. Asante. Amepata, amekosa? Amepata. La pili,
La pili ni ndoa.
haya, anasema la pili ni ndoa. Amepata, amekosa? Huyu amenyosha mkono. Amekosa. Jamani, amepata, amekosa? Ah, wewe taja la pili. Moja linatosha, wengine wataje, wengine hawataji. Karibu. Onyesha mkono. La pili. Makazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Makazi hiyo ni hitaji la pili. Hayo tunayojifunza shuleni. La kwanza chakula, la pili makazi. Haya. Karibu dada.
Mavazi.
Mavazi. Jamani, tupige makofi mengi kwa ajili ya hayo matatu. La nne. Karibu. Kufanikiwa kimaisha ni hitaji la msingi, amekosa. Karibu mwingine. Mimi nataka unitajie la nne. Aha. Wokovu. Haya. Nataka uliosoma shuleni yale na mengine. Haya, karibu mwingine. Haya, pale. Ngapi? Malazi. Malazi ndio ile makazi ametaja. Aha. Haya, karibu dada.
Ibada.
Ibada. Haya, ibada, asante. Haya, karibu. Chakula kimetajwa. Ametaja yule wa kwanza kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, mwingine nani anataja? Maliza. Dada karibu.
Ulinzi.
Na?
Ulinzi.
Ulinzi. Haya. Karibu.
Nimezoea matatu, la nne labda afya.
Asante. Afya. Haya. Bado nataka mwingine atakayefuatia. Haya, asante. Karibu.
Elimu.
Elimu. Haya. Sasa wote mmekosa, kasoro mmoja alipata kidogo akumalizia. Sasa napozungumza hatima, kila kijana hapa anatamani anapotembea aione ghorofa yake, aone akiwa na mke mzuri, wakiwa wanatembea kwenye gari zuri, yaani mavazi pamoja na mambo mengine, lakini makazi, malazi, sehemu ya kulala nzuri. Lakini anataka kula chakula. Hakuna mtu anataka kula dagaa kauzu. Wote wanataka waende wajaze masamaki sato kwenye mafriji yao. Sasa yote hayo ni ya msingi kwa kijana. Hitaji la kwanza chakula, kila mtu anakula chakula. Hitaji la pili ni biological, kila mtu anahitaji kulala, kwa hiyo anahitaji kulala sehemu salama. Hitaji la tatu, nimesema nini vile? Mavazi, kila mtu hapa amekuja amevaa. Hitaji la nne la mwanadamu, na hilo nataka niliongelee, na ninyi mnalijua. Mnalijua ni tendo gani? Yule amesema ndoa ni hitaji la msingi, lakini huwa tunafundisha kwa wanandoa, tunasema tendo la ndoa. Ndoa inamaanisha kuna tendo la ndoa. Sasa vijana, naongelea mahusiano leo. Nataka niongelee hitaji la msingi la nne pia. Sio geni kwenu. Sikiliza, nataka niseme hivi. Hili limekuwa ni anguko kwa vijana wengi kwa habari ya mahusiano. Kuna mambo mengine hayana umri, hayana cheo, hayana mipaka. Kunywa chakula, kila mtu anakula, anakunywa. Kila cha pili, kila mtu anavaa mavazi toka anazaliwa. Cha tatu, umesema nini? Mbona kama nasahau nini? Malazi. Sasa kwenye eneo la tendo la ndoa Mungu aliweka mipaka. Kila kijana, wangapi wameolewa na kuoa hapa? Tuinue mikono hivi juu. Bwana abariki, ni wachache. Yaani katika kundi hili kubwa. Kijana akifikisha miaka 12 Kwa siku hizi mabinti miaka 12, miaka 11 wanavunja ungo. Manake tayari mayai yanazalishwa. Biologically mwili unatengenezwa, unaanza kutengeneza hitaji la nne la tendo la ndoa. Biologically mwili unaandaliwa hivyo. Na shetani anaandaa msingi huo wa dhambi. Kijana miaka 14, miaka 15 wanabalehe. Akishabalehe tayari anaanza, pasipo neema ya wokovu, anaanguka, anajiingiza kwenye hitaji la nne ambalo linaingia kwa vigezo na masharti. Wewe uliyezaliwa mwanamke, mume wako yupo, hilo hitaji utalipata kwa jina la Yesu. Haleluya! Na wewe kijana utalipata, lakini hilo hitaji lina vikwazo, kwa sababu yani kama sio mwanandoa ni haramu. Ukiingia kwenye ndoa ni takatifu. Wana tofauti iliyopo. Kitendo ni kile kile. Kabla ya ndoa ni dhambi na inakuangamiza. Katika ndoa ni takatifu, ni ibada. Sasa mimi nataka niongelee sehemu ndogo kwa habari ya kijana na mahusiano yake, na hasa kuelekea ndoa takatifu. Ukiokoka kijana ambaye hujaolewa na hujaoa, hatima yako inategemea sana katika usafi wa maisha yako ya wokovu mpaka unaingia kwenye ndoa. Nataka nitaje mambo makubwa manne ya msingi sana ambayo yanaweza yakakusaidia kufikia hatima yako iliyo bora. Jambo la kwanza ni kukimbia zinaa. Zinaa inakupelekea kwenye anguko. Namba moja nisome hapa, sipatagi shida, wasomaji wako wazuri. Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 19. Sasa wewe ambao umeoa na kuolewa, ujue kwamba wewe una mahitaji makubwa manne ya mwanadamu. Wewe ambao hujaolewa, mahitaji yako yako matatu, bado la hilo nalingoja na kuombea usife na wewe ulionje hilo la nne kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kikwazo pia, kwa nini wengine hawafiki? Kwa sababu wanakosea kabla ya kufika kwenye hilo hitaji husika. Nisome basi Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 19.
Amina, nitasoma.
Amen.
Kutahiriwa si kitu na kutokutahiriwa.
Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 19.
Au hamjui ya kuwa
Asante, hiyo ndio yenyewe naitaka.
mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu mlipewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Wewe ni hekalu la Mungu. Nisomee mstari unaofuata huo, na wenyewe ni mzuri.
Nasema maana mkinunuliwa kwa thamani, sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu.
Mwingine unaofuata, asante sana.
Sura ya 7.
Ongeza na mwingine unaofuata mstari. Haya, inaenda sura ya 7 basi. Natosha hiyo, nafikiri ni hapo juu. Mwili wa kijana ni hekalu la Roho Mtakatifu. Na Mungu akikuokoa ukiwa kijana anakupa ushinde dhambi. Inawezekana kushinda zinaa kabisa, kijana wa kiume. Inawezekana kabisa kushinda zinaa, mabinti. Kila mmoja, mabinti wengi tunaomba kwa ajili yao kwa habari ya ndoa. Lakini wengi sana wameshindwa kuolewa kwa sababu wamekuwa na maanguko ya sirisiri, na kwa sababu hiyo hayo maanguko yamewapelekea kutengwa na Mungu, na wengine wanalia. Unaomba juu yao kwa habari ya kwamba waolewe, lakini wameingia kwenye zinaa. Shetani huwa anatamani sana azuie hatima ya mtu, hata katika kukosea kwa habari ya kuoa na kuolewa. Dhambi ni mbaya sana, dhambi ya zinaa. Toe mfano mmoja hapa. Sasa dhambi kuwatolea watu mfano ni mbaya sana. Biblia inavyoeleza, sielewi, hebu nitoe tu mfano sasa, nafanyaje, nieleze vipi? Njoo kijana mdogo kabisa wewe, tutafuta kwa jina la Yesu. Haya sio kwamba tunamaanisha wewe. Huyu ni kijana wa kiume akiwa ameokoka leo, na kwa bahati mbaya, kwa sababu dhambi kila mmoja niliongea sema mimi bahati mbaya mchungaji, lakini alipanda gari kule kwetu kuna bodaboda mpaka Malamba, kafika Malamba akapanda bajaji mpaka Mbezi, Mbezi akapanda mwendo kasi ili awadanganye watu kama anaenda Kariakoo, kaenda Kariakoo, Kariakoo katafuta gari za Gongo la Mboto, kaenda Gongo la Mboto. Gongo la Mboto kapanda bajaji, kaenda kapanda bodaboda, kaenda Pugu, Pugu kaingia ndani ndani, gesi ya ndani ndani, alafu wakajifungia humo, wakajifunika na shuka na giza, lakini bado Mungu aliwaona. Sasa huyu hapa akifanya dhambi, seme huyu hapa ni mtakatifu. Alikuwa mtakatifu, kashawishiwa na binti, bahati mbaya tu binti kamfanyia ushawishi, akafanya naye zinaa. Huyo binti yamkini sio kahaba, na yeye kwa bahati mbaya alitembea na mwanaume mmoja ambaye na yeye huyo mwanaume alitembea na kahaba. Sasa huyu ataungana na ile roho ya kahaba ya yule binti, na ataungana na roho za wote waliolala na yule binti, na wanaume waliolala na mabinti wale watafuata nyuma. Maroho yale yote yatakuwa mgongoni mwake na mengine kwenye moyo. Mikosi, nuksi, kama kuna vyovyote vile vimekuwa ndani yake. Wengine aliolala nao yule sio huyu, walikuwa ndani yao ni majambazi. Roho ya ujambazi itakuwa ndani yake hata kama hajawahi kuiba. Wengine walikuwa wamekataliwa wasifanikiwe kwenye maisha yao, na hii inakuja. Wengine walizaa kwamba wasio na watoto, hiyo roho inakaa ndani yake. Napata shida kuombea watu wafunguliwe wazae watoto, kwa sababu walishaunganishwa na maroho mbalimbali, hata mashtaka inasimama inakuwa ni ngumu. Sasa wengine wamefungwa kwenye maisha yao kabisa wasifanikiwe, lakini chanzo ni dhambi, na hiyo dhambi aliifanya kwa bahati mbaya, yeye alivyosema. Kwa hiyo ukisema kwamba mimi mara moja tu, hakuna mara moja, umeunganishwa na makahaba na wewe umekuwa bibi wa makahaba. Hiyo dhambi ya bahati mbaya ishindwe kwako kwa jina la Yesu. Wewe umeokoka na wewe ni mtakatifu, na Bwana akutumie kwa jina la Yesu kwenye Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hatima ya vijana wengi na kwa nini hawaolewi na kuoa, hii dhambi inawatesa. Leo mfano sio mzuri sana, lakini nimeuishi. Wakati naanza tu huduma, Mungu aliachilia mafunuo sana kwangu kwa habari ya binti akitoka kwenye zinaa, nilikuwa namfahamu. Na nilikuwa kabla sijaanza mimi kwenye kanisa, nilikuwa sehemu nyingine. Binti mmoja akiwa ni mwana praise, baada ya kufanya huduma ya praise nikamwambia njoo nione. Alafu alivyokuja kuniona nikamkaribia, nikasema inakuwaje unafanya huduma jana umetoka kufanya uzinzi? Kaanza kulia. Kaniambia, nikamwambia uniambie imekuwaje? Akaniambia mazingira, Ya ile dhambi aliyoifanya. Akaniambia mama, yeye ni mfanyakazi wa ndani. Mama alikuwa amesafiri, ameenda kusalimia wiki mbili. Pale baba anafanya kazi mkoa mwingine, akaja anakolala hakuna mlango, kuna pazia. Akaingia yule mwanaume wakati wa usiku, anasema akanilazimisha. Mchungaji alikuwa ya ajabu, kaanza kulia. Sasa nikaongea naye kumwambia, lakini kwenye Agano la Kale, yaani wewe mtu anafanya hivyo na hujamwambia mama yako alivyorudi, na bado unaendelea kufanya kazi mle na bado unaendelea kufanya huduma. Kaomba sana, nikamwombea, akasema kwamba hii dhambi ni lazima ukubali mwenyewe, kubali mwenyewe kuhakikisha unaikataa, itakutesa. Sasa baadaye nilianza huduma. Nilivyoanza huduma akaja akasema, mchungaji, nitakuwa na wewe, napenda huduma yako. Lakini pale yule mwanaume ananifuatilia na muda mwingine anasema nitakuua usipokubali na mimi. Tena nimekosea mara kadhaa. Mara ya kwanza ilikuwa bahati mbaya, tena sasa hivi amekuja kwa nguvu. Anasema sasa hivi alikuwa na nguvu kubwa zaidi. Sasa moyo wangu ukahuzunika sana, alafu nikaamua kumsaidia kwamba namsaidiaje. Kulikuwa na binti mwingine ambaye akasema kwamba nimeamua mchungaji na binti fulani tutafute chumba tupange sisi tukae, maisha ya kazi za nyumbani kama ni hivi ananiangusha kila siku. Sasa mazingira yake nikasema huwezi kukaa mabinti wenyewe. Miongoni mwa mazingira nataka nikwambie, viko vishawishi vya namna nyingi sana vimewaangusha mabinti. Wengine ni mabosi wao kazini, wengine ni kwenye nyumba zao na wamekaa. Na usikubali kukaa na dhambi ukasema kwamba unamhurumia yule mwanaume. Nenda kamwambia yule mama yako, mwambie leo imekuwa hivi. Yeye amekufanyia ubaya, ameharibu hatima yako. Sikubali kuficha dhambi. Dhambi haifichiki. Dhambi ina mambo mawili, uidhalilishe kwa toba ama usubiri mpaka ikudhalilishe. Bwana atusaidie sana. Kwa yule binti wakaja wawili, akasema kwamba nimeongea na fulani kwa sababu naye alitaka aongee, nataka tujitegemee sisi wenyewe. Sasa nikamtafuta mzee mmoja, nikasema kwamba wewe hapa nitaka hawa mabinti wakae kwako, lakini kwa kuwa nyumba yako ni ndogo, na yeye alikuwa ndio ana chumba kimoja na sebule, nikasema watafutie chumba karibu na wewe, panga hapo, alafu watakuwa nakaa. Mimi nikasema kodi ya miezi ya kwanza nitawalipia, godoro nikawanunulia, nikatoa na pesa. Wakasema kwamba wanataka waanze vitafuno, nikanunua gesi nikawapa na mtaji, wakaanza kufanya ile biashara. Nikawaambia kwa vyovyote vile nyinyi mabinti msikubali kushawishiwa, msikubali kushawishiwa. Hakikisha unafanya bidii, na kama umepungukiwa, hamjauza, mandazi yameoza, njoo niwape pesa ya kula. Lakini simameni imara, Mungu mnaye, maisha yenu na hatima yenu Bwana ataachilia neema kwenu. Kaendelea kuombea na nikawa naombea. Sema hawa ni mabinti wadogo, bado miaka michache, lakini wana miaka 20. Lakini Mungu si bora wape tu waolewe mapema. Nitawachunga mpaka lini hawa mabinti? Kwa mimi mwenyewe nilikuwa nawaombea. Mmoja akapata mchumba, akasema kwamba ni mwanachuo. Kakaa naye na ikasema kwamba inakuwaje wewe mwanachuo sasa unataka unakuwaje? Akasema baba, huyu nimempenda mimi, nawekeza huyu, haiwezekani hapa kanisani. Naona wanaume wote wanaangalia macho kwake. Kitu ambacho kiliwasaidia wale mabinti mwanzoni, mahusiano yoyote, kijana wa kiume akija kwako mkaanzisha mahusiano ya siri bila kupeleka kwa mchungaji, hayo mahusiano yanapelekea kwenye dhambi.
Vile walifaulu, huyo wa kwanza kafaulu. Alipokuja tu mwanaume akaja kwa akasema nenda kwa mchungaji. Alipokuja nikawaita wakakubaliana. Nikaanza nikaamua huyu mwanachuo nikamwambia sasa pambana, nitahakikisha mahusiano yenu nyinyi, kwa sababu unasoma na bado miaka miwili, nitayatunza mimi mahusiano yako. Kwa hiyo lazima msikubali. Sasa haya mahusiano ni mimi na kuhakikisha na kuchunga yule kijana. Yule kijana alikuwa na mwongozi, bado ni kijana mzuri, na hao wanaendelea na ndoa yao. Lakini huyu mmoja baadaye akasema amepata mchumba, yule aliyekoseana kule. Ile roho ya zinaa ikawa iko ndani yake bado inafanya kazi. Baadaye naye akasema amepata mchumba. Yule mwanaume ndiye alikuja kwangu. Kaja akaniambia, mchungaji, mimi nampenda yule binti. Akasema na uhakika kwa kijana wewe nampenda. Yule ndio, sema yule ndio mtu sahihi kwangu. Unajua wachungaji ni muhimu sana kijana, kama nataka kuoa, kama nataka kuolewa, mama mchungaji hapo na mwangalizi yupo, binti kijana amekuja, nenda. Hawa wana siri nzito, wanazijua kwa vijana wote. Naweza akakusaidia kwa maombi. Akasema tulia kwanza, anaelewa kuna mambo mengi anayejua wewe usiyoyajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakupa kisa hiki huwa sikitolee na siwezi nikakitolea kanisani pale kwangu. Sasa yule binti alipopata yule mchumba na wote wakawa na wachumba sasa. Huyu ana mchumba yupo chuo, huyu ana mchumba yupo kanisani. Nikamwambia sasa, nyinyi uchumba wenu lazima mfanye haraka, ndani ya miezi 6 hakikishe mnaoana. Wakati yule binti, yule kijana amempenda yule binti, akamsaidia aache ile kazi, amtafutie kazi. Alikuwa anafanya sehemu kazi, akamtafutia kazi hapo Mbezi. Akamwambia mbona alikuwa anafanya, kumbe kijana naona ana upendo, anamtafutia kazi. Baadaye najua kumbe anasema mchungaji, nimeacha, kuna kazi nimepata. Pata kazi wapi? Ah, nimepata, kuna mtu fulani amenipa kazi. Nasema hapana. Kufuatilia ni yule kijana nimemtafutia. Kama bado huyo hujachumbia na hujatoa mahari, usikimbilie kupambana na juu yake. Huyo ameishi miaka yote bila wewe, hawezi akafa bila wewe. Sawa vijana wa kiume, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huo unapoingia kwenye gharama mbalimbali inaleta changamoto. Kampa kazi, kwa anauza vocha za jumla na ana float za simu. Alipoanza tu siku ya kwanza anakuja anarudi, kakuta uso wake umebadilika. Nikamwita, tulikuwa na ibada za jioni kila siku. Na yule bila kujua mchumba wake nikamwita, nikamwambia wewe umefanya nini tena? Umetoka kwenye kufanya uzinzi. Kaanza kulia, kweli mchungaji. Na ametoka kufanya uzinzi na sio yule aliyemchumbia, mwingine. Hapo hapo Mbezi amekuja kwenye biashara, Magufuli wamemvuta, amefanya uzinzi. Nikamwambia kesho nione asubuhi. Kaanza kuombea. Sasa na kwa hiyo unajua sasa tayari wapo kwenye mahusiano na yule kijana wa kiume siwezi nikamwambia. Nikamuonya, nikamwambia ingie siku 7 kuomba rehema. Siku 7 kuomba rehema. Kabla ya siku 7 nikasema tukimaliza Jumapili uniambie. Jumapili tulipomaliza tu ibada akuja. Akaja amechelewa saa 2 anaingia kanisani. Pale pale anakuja uso wake, nikamwambia moyo wangu kauma. Nikamwita tena, akasema umetoka kufanya uzinzi. Nilikuwa mchungaji, nilikuwa bahati mbaya nimetoka Gongo la Mboto. Na yule aliyefanya uzinzi Mbezi, hapana ni mwingine. Mimi nikachoka. Usiku nikaanza kulia, sasa Mungu inakuwaje? Nafanyaje? Naendaje kufunganisha ndoa na mtu mzinzi na mtu ambaye kijana ni mzuri tu, mwinjilisti? Nikawa namlilia Mungu sana. Sasa nikasema nakupa warning, kama utarudia tena kufa na ufe. Kaongea maneno mazito, nikasema mimi nimechoka. Nikasema nakupa warning mara ya mwisho. Na huku kijana wa kiume Peleka mali muweze kuna nini, msimsumbue kwenye mahusiano yenu, kwa sababu akawa anamshawishi, anatega mazingira. Nikasema huyu atamwangusha kijana. Tukiwa wiki moja nimempa tena, wiki ijayo namuita, naona sura imebadilika. Sura yake ilikuwa inabadilika, namjua kwamba huyu hayuko salama tena. Vipi tena mchungaji analia tena? Nilikuwa mabibo, imetokea bahati mbaya. Nikaamua kwenda kulala kanisani, nikasema Mungu, hili jaribu zito. Sasa huyo kijana, huyo binti nikasema ikawaje? Kumbe kuna wengine. Baadaye nikamwita, nikaanza kusema niambie kitu gani? Baadaye akaanza kuniambia yule binti, kumbe kuanzia kwa bibi yake, akanianza kuniambia bibi yake wamezaliwa watoto 12 na mama yake akiwa mtoto wake. Hawa watoto 12 kila mmoja na baba yake. Mama yake ana watoto 7, kila mtoto ana baba yake. Na hiyo roho inamsumbua. Bibi yake alimpa jina lake na alimpa shamba. Nikamwambia lazima ulete hiyo shamba, kagoma kuleta, akasema ilibaki kule kule wapi mkoani kwao. Nikajua huyu ana maroho na bado, nikasema hapa kanisani nakufukuza. Lakini na tafanyaje kwa yule kijana? Yule kijana tayari ameshaenda kutoa mali. Wakati nafikiria hivyo nikaanza kumwombea, mapepo yanalipuka mbaya, alikuwa analipuka. Nikamsimamisha huduma, nikamsimamisha kila kitu. Kijana wa kiume hajui. Mpaka leo hajui. Lile ilikuwa ni shida kubwa. Baadaye wametoa mali, waliotoa mali tu. Nikasema kwamba Jumapili natangaza uchumba wenu na sherehe yenu niweze kufunga. Sasa manake sasa hakuna namna ambavyo kila siku namfungisha wiki nzima aombe toba, afanye aache kila kitu, bado hiyo dhambi na haya mazingira, ndugu wa huyo na kijana anataka kuoa. Siwezi kufungisha mtu mzinzi, lakini nafanyaje kwa namna mazingira yanayokuwepo? Namwambia kijana fanya hivi kila siku, huduma nikaa nimemsimamisha kila huduma. Wakati nikamwambia Jumapili mnatangaza uchumba, akasema mchungaji, mimi sasa hivi siko tayari. Akasema sina gauni. Nikampa, akasema gauni unalotaka kushona la ngapi? Akasema 120,000. Nikatoa ile 120,000 nikampa na kutangazia uchumba. Nikamwambia wakati anasema hivyo kwamba atatangaza uchumba, kwa sababu uchumba huwa hatutangazi. Ilipofika siku ya Alhamisi akatoroka. Katoroka na vocha za watu, na mchumba wake ndiye alimdhamini, na simu za kazi za watu. Mazingira yalikuwa sio mazuri. Bwana tusaidie sana. Kumbe amekataa kufanya hivyo, wakati mimi sielewi yote hayo, amemwangusha kijana wa kanisani pale pale na amempa mimba, ni mjamzito. Nikiwa nafikiria huyo kijana alikuwa ni kijana wangu wa karibu kabisa. Wakati nafikiria, watu wakaniambia, mchungaji, binti ambaye atakiwa atangaze uchumba inasemekana ametoroka, lakini za ndani kabisa inawezekana kijana fulani amempa mimba. Maana amemwandikia yule kijana kwamba mimi siwezi tena, ni mjamzito. Sasa kijana ambaye anaweza akafanya hiyo kazi, tumesikia alikuwa karibu na fulani. Yule kijana ni kijana wangu, nilikuwa naye karibu. Pale pale nikamwambia yule kijana, nipe simu zako. Kampa simu zake, akanipa simu zangu zake yule kijana. Nikakagua, nikakuta kuna mawasiliano. Nikakuta muamala shilingi 50,000 amempa yule binti. Kumbe walisapotiana kutoroka. Kamtenga yule kijana, kamtenga yule binti. Baadaye aliletwa, ni moyoni mwangu nilisema huyo hapa hawezi kurudi.
Na amejitahidi kuomba rehema kwamba miaka mingi imepita sasa hivi, karibu miaka 4. Alikuja nikasema kwamba kabisa, nililetwa na mchungaji mmoja kuomba rehema kwangu. Sema wewe rudi. Nilimkataa kabisa, mpaka leo nimemkataa. Lakini moyo wangu unampenda. Huwa namwombea. Sielewi sasa hivi sijawasiliana naye, lakini hatima yake imeharibika. Ana mtoto tayari na yule mtoto haishi naye tena, yupo kwa bibi yake yule mwanaume. Yule kijana amehangaika miaka mingi, karibu miaka, sikutaka kumrudisha kanisani yule kijana. Baadaye wazee wa kanisa wakaniomba sana mrudishe sasa, kwa sababu yule ameondoka na yuko Dar es Salaam. Karudi baadaye yule kijana, kamrudisha, lakini hatima yule kijana ni mdogo, alikuwa karibu yangu, mimi nikamfukuza, ukaribu wangu akaondoka. Na kuna vitu nilikuwa namsupport yule kijana, kuna kazi nilikuwa nampa, nilikuwa namsupport kila mwezi 50,000, nikakata pale pale. Nilikuwa nafanya naye kwa sababu nilikuwa nimemtafutia kazi mimi. Yule kijana wa kiume ametenda dhambi pale pale, nikakatisha. Ni moyo wa rehema tu, baadaye tu nikaa naweza nikamsalimia kanisani. Lakini sasa fikiria Isaya 59 mstari wa 2, dhambi zinaofanya uso wa Mungu uwe mbali na sisi. Mimi mwanadamu nikutolea huu mfano ni mgumu sana, huwa siutoe kwa sababu uliniumiza. Yule kijana ametafuta namna yote, kanisa lile alilipenda na alikuwa anapenda kufanya huduma na asingeweza, na mpaka sasa hivi hana wokovu. Namwombea tu Mungu amrehemu, roho yake siende jehanamu. Bwana tusaidie sana. Haleluya. Sasa hatima yake imeharibika. Hata akiolewa ana doa kubwa sana la kurekebisha huyu mtoto na haya mazingira alionayo. Dhambi inakufanya kuharibu hatima. Uzinzi, kimbia dhambi ya zinaa. Kimbia sana. Mahusiano yasiyo rasmi kwa mchungaji yafute. Huyo mwanaume anakuja kwako anataka kuoa, anafanya hivi, lakini hajaenda kwa mchungaji. Huyo ni ibilisi, mkatae. Hayo mahusiano yanapeleka kwenye maanguko. Bwana tusaidie sana. Haleluya. Mnahuzunika eh? Jamani, nisamee mchungaji, naona nimetolea kielelezo mfano huu, alafu ni ushuhuda unaoniumiza, lakini unachukua muda mwingi. Ninachotaka kusema kwamba hatima ya ndoa na utafiti na research iliyo ya uhakika, research iliyo ya uhakika, ukifanya kuchepuka, kufanya uzinzi kabla ya ndoa, kwenye ndoa lazima utazini. Wewe mwanaume kama umezini na binti alafu baadaye ukamuoa, akichepuka usikasirike. Huyo binti alishindwa kuogopa Mungu, hawezi akakuogopa wewe. Oh, huwezi ukanidhalilisha wewe. Alimdhalilisha Mungu, ashindwe kukudhalilisha wewe? Wewe mwenyewe ulijidhalilisha. Binti, mwanaume ambao unalia kwamba huyu hapa nina kwa nini unanisaliti, unachepuka, wewe mwenyewe ulimfundisha kuchepuka. Alishindwa kuogopa Mungu, akuogope wewe, sio ndugu yake. Dhambi umeilea wewe, kuchepuka ulianza wewe, ukamfundisha kwamba usimwogope Mungu. Hiyo dhambi itakutafuna kwenye ndoa. Ikatae. Bwana tusaidie sana. Haleluya. Jambo la pili ambalo linaweza likaharibu hatima yako, ukiwa kijana, tumika kwenye madhabahu. Ruthi 3 mstari wa kwanza. Madhabahu ina nguvu ya kutamka neno kwa ajili yako ukabarikiwa. Ruthi 3 mstari wa kwanza. Naomba nisomee tafadhali wasomaji wa Biblia. Ruthi 3 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Vijana nisomee, kumbe muda wangu umebaki dakika chache. Dakika chache tunamaliza sasa hivi. Nitamani kuwe na maswali kama nitaje namba ya simu.
Nitaje namba ya simu sasa hivi. Najua wengine wataogopa kuandika, lakini kuulize. Nitakuwa na maswali matano. Namba yangu ya simu iandike sasa hivi hapa. Wakati naendelea na somo utanitumia swali 0767 77 81 27, 0767 81, no, 0767 77 81 27. Wakati naendelea na somo, tafakari swali lote, alafu niulize kwa njia ya SMS. Hautajulikana ni nani, na Bwana atakusaidia na atakushindia. Viko vikwazo. Nimesema kwamba kinachofanya watu wafanye uzinzi sio kwamba wanapenda mazingira. Ukiaruhusu ya dhambi ya uzinzi, kama hujajaa Roho wa Bwana unaanguka kwenye dhambi. Yaepuke mazingira hayo, uwe mtakatifu na Mungu atakupa mme na mke kwa makusudi na kwa majira. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa jambo la pili, somee hiyo Ruthi 3 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Kitabu cha Ruthu sura ya 3 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, kisha Naomi akamwambia mkwewe, "Je, mwanangu, si vizuri nikutafutie raha ili upate neema?
Amen.
Basi na huyu Boazi, je, si wa mbari yetu ambaye ulikuwa pamoja na wasichana wake? Tazama, usiku wa leo atakuwa akipepeta shayiri pale shambani."
Asante. Na inatosha tu, si vema nikutafutie raha. Jamani, ndoa ni raha. Haleluya. Ndoa ni raha, kwa majira yake yatafika na wewe utapata raha. Sasa madhabahu inaweza ikakutafutia mke kama utaitumikia.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ukikubali kuitumikia madhabahu, madhabahu itakutamkia baraka ya mke na mume. Ninao ushuhuda wa binti moja pale kanisani, mwana praise, binti mwombaji. Unajua kuna watu wanaombaji kama wa Galilaya, wako wengine hapa waombaji. Unakuta mtu anaweza kalala huko, namsikia tu ananguruma raba sanda raba koriba sanda, masaa yanaenda, hata uje kesho unamkuta bado. Yule binti ni mwana praise alafu ni mwombaji. Nisielewe ni aina ya binti ambaye amekuwa mwombaji hajaolewa, anaomba kweli kweli. Sasa huwa ananiambia mchungaji, nina mfungo wa siku 3, analala kanisani siku 3 zote. Hata mbwa anamuuma na shangaa amelala madhabahuni, laba santa raba baba baba, ananena naomba. Miaka kadhaa iliyopita alikuwa amemaliza kwenye maombi, alafu ghafla nikiwa wakati namuona naomba, mimi nikafika kanisani, nikasema moyo wangu ukasema sema naye. Baada ya maombi yale kumalizika, nikasema unione siku fulani. Oh, hakujua namuita nini, lakini alipokuja nikamwambia kaa hapo. Nikamuuliza, wewe binti, kuna shida yoyote unayo? Mimi nikamuuliza swali la kwanza, una miaka mingapi? Akasema 32. Akasema kuna shida yoyote unayo? Hapa naona mabinti wanakuja wageni kabisa, wanaokoka, wanachumbiwa na wanaolewa. Wewe inakuwaje? Hata mtu mmoja kusema aniletee au wewe niambie inakuwaje? Nafanya nini, uzinzi au nini? Kaniambia mchungaji, ndio ombi langu kubwa. Nimekuwa kwenye mfungo wa siku 3 kavu kila baada ya miezi 3. Namwomba Bwana nitazame. Anatumika, lakini huyu Ruthi alikuwa anamtumikia Naomi. Madhabahu ina kuhani. Naomi ndiye alikuwa kama Mungu wake wewe, kama kuhani wake. Sasa mimi nikamwambia wewe sawa unachofanya, lakini nataka fanya hivi. Sio miezi mitatu, tumemaliza wiki iliyopita. Wiki inayokuja nitaomba na wewe maombi ya siku 3, lakini baada ya maombi hayo Nataka uniletee zawadi, na hiyo siku ya kufuturu hakikisha unaleta chapati za maji na maziwa na supu ya kuku na mayai yake. Kuku anataka. Sasa tukawa kwenye maombi, tukaomba, tukaendelea kuomba. Masharti walikuwa ni mapacha. Nikasema kwa kuwa na dada yako hajaolewa, mwite na yeye, mshirikishe kwamba kuna maombi. Lakini niliongea na yeye mwenzake, ni mapacha. Kwa hiyo akaja, nikaanza kuomba nao. Nikasema nawapa maombi na mistari, wanaomba na mimi naomba. Alafu siku ile tukamaliza alfajiri saa 10, na kweli alikuwa ameshaandaa hotpot. Hotpot kuku kama alivyo na mayai yake. Akatafuta kuku anayetaka, asikiliza maelekezo. Sikiliza maelekezo ya madhabahuni atakusaidia. Katafuta supu ya kutosha na chapati, kajaza hotpot. Kaleta matikiti, kaleta vitu mbalimbali. Alafu mimi nikala kitu kidogo. So ukiwa umefunga si unakula kidogo. Kasema pelekeni nyumbani. Wakapeleka lundo la chapati. Sasa yule kuku hata sikumla sana. Mama mchungaji akala. Watoto wakala nyumbani. Alafu baadaye akasema mchungaji, zawadi nitakuletea baadaye jioni. Baadaye jioni nikasubiria, nipo kanisani saa 10, kumbe wameenda Kariakoo. Saa 12 naona hao wanakuja na kikapu. Kaleta kikapu hivi. Nakajua tu hiyo ni suti hizo. Na sikujua kuna kitu gani, lakini kulikuwa na suti. Kaleta ile zawadi, alafu kanipa na bahasha. Baadaye kanipa akasema hivi ni vya mama mchungaji. Kaenda navyo nyumbani ule mzigo. Kafungua nikakuta kuna suti ya kwanza. Kaangalia nikakuta kuna suti ya pili. Suti hizo ninazijua bei yake Kariakoo. Sio suti za kiwango cha chini, quality kubwa. Kaweka suti mbili. Nikaangalia bahasha 360,000 imewekwa kwenye bahasha. Nikaangalia kuna viatu vya 150,000. Nikaangalia kwenye mfuko kuna mfuko wa mama mchungaji, viatu, vitenge na gauni la mama mchungaji. Yule binti hana kazi ya kuajiriwa. Mimi niliona vile vitu, moyo ukalia sana kwa habari ya kwamba jinsi ambavyo kuna umuhimu wa binti anafurahi na tamani kuolewa. Lakini nikaona mioyo ya mabinti wengi wanaoteseka kwa namna hiyo. Lakini nikasema huyu Mungu amezidisha, kama pesa ametoa wapi? Kumbe amevunja kikoba hivi karibuni, na mimi namwambia zawadi, pesa kikoba yote. Kaenda kununua zawadi na kaweka pesa. Mimi nilivyoviona vile vitu nikaondoka, nikaenda kulala madhabahuni. Asubuhi kijana mmoja ananitumia message, mchungaji nakuja, nitataka nikuone. Asubuhi yake kesho yake. So ilikuwa Ijumaa Jumamosi. Ananiambia mchungaji, mimi nitakuoa, kwa tamani nioe, nataka nioe yule binti. Anamtaja yule binti. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Alafu na yule siku hiyo ya kesho mtu mwingine anakuja kwangu, mchungaji, saa 8 mchana anakuja. Mchungaji, nataka kuoa, nataka nioe yule binti. Nikasema tafadhali subiri kwanza. Yule binti kuna mtu anamtaka. Yeye mwenyewe akanitumia message, mchungaji, malango yamefunguka. Message zinaingia kama zote. Nikasema subiria. Usiwe na haraka. Saba, usiwe na haraka, tulia. Mungu ameachilia neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Alafu yule aliyekuja kwangu akasema, nikasema nakuja kwanza, aliyekuja kwangu usiku wakati mimi nimelala madhabahuni, aliyenitumia message, yamkini wewe ndiye, wengine wasubiri kwanza. Lakini aliniambia miaka 5 hajawahi kutumiwa message hata na mtu kwamba ninapenda. Fikiria, shetani anaweza akakufunga miaka 5 binti, na anajitahidi, anasuka staili, anaimba praise. Muda mwingine ushangaa ameweka mchuchumio, amenyanyuka hivi. Moyo wako unatamani wewe uambiwe unapendeza. Lakini siku ile alipotoa vile vitu, malango yalifunguka. Mpaka sasa hivi Suti zangu bado ni mpya, huwa nazivaa. Sasa leo kulikuwa joto, nikasema naenda kwa vijana nivae kijana, lakini nilikuwa nataka nivae suti yake moja, huwa napenda nivae. Nikamwambia kila anapovaa wewe unabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa hivi amejifungua, ana mtoto, na shetani alitaka lete vikwazo. Nikasema huyo mtoto umempata kwenye ndoa iliyo salama iliyotoka mbinguni. Mtoto hatakufa. Haleluya. Bwana amempa ushindi katika jina la Yesu. Ndoa imekuwa mwaka jana, mwaka huu amepata mtoto. Mambo yanaenda vizuri. Haleluya. Haleluya. Mungu atakubawa kwako, tumikia hii madhabahu. Achana na habari zingine, Mungu akupe neema ya kusimama kwenye hii madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa muda wangu ulikuwa na pointi 5, lakini muda umeisha. Nataka niangalie kama kuna message. Kama kuna swali niandika. Kama kuna swali basi mimi nitakuwa namaliza. Hakuna swali. Andikeni basi message hiyo, nawapa navuta pumzi. Kila mmoja anza kuandika, hata kushika tu simu. Mwingine anaangalia wataniona ni mimi naandika. Kila mmoja shika simu. Shika simu, andika, andika, hata kama unitumii mimi. Ili yule anayetuma kweli hilo swali aweze kulituma. Namba nimeshawatajia. Nataka tupate swali hata moja mawili. Ninajua Mungu ataachilia neema. Kwa hiyo nimezungumza mambo mawili: kimbie zinaa, alafu jitahidi, hakikisha kwamba Bwana anakupa neema ya kutumika kwenye madhabahu. Naposema kutumika kwenye madhabahu, mimi nimekuwepo pale kanisani. Mwaka huu nilimwomba Mungu nikasema mwaka huu nataka ndoa. Kwa neema ya Mungu leo nilikuwa natangaza uchumba watatu, bado nadaiwa 12. Haleluya. Lakini mimi najua kama vijana wapo, kwa nini wasiolewe? Kama mabinti wapo na vijana wa kiume wapo, kwa nini wasioe na kuolewa? Mabinti ambao mjaolewa, leo ni muujiza wako. Mungu anatengeneza muujiza kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Kwa usiogope ukasema mimi sitaolewa. Unaolewa. Tumika kwenye madhabahu, jilinde nafsi yako na dhambi. Bwana atakutendea mema katika jina la Yesu. Pigie Yesu makofi mengi zaidi. Kama kuna mwingine anataka aulize swali la moja kwa moja, ainue mkono. Nimekupa hizo shuhuda, karibu. Kwamba tumsikilize huyu anataka asiwe mambo ya message hata naye. Ulize swali moja kwa moja. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Mimi nina swali.
Amen. Yule kule akusikie, ngoja nikupe mic yako.
Mimi nina swali. Yaani, kuna nafasi gani ya wazazi wa kimwili na wa kiroho katika kuchagua mwenza?
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wazazi wa kimwili na wazazi wa kiroho katika kuchagua mwenza. Nisomee kitabu cha Mwanzo sura ya 24. Nataka nijibu hilo swali. Swali la Mwanzo sura ya 20.
Mwanzo 24.
Anza mstari wa kwanza.
Nitasoma. Basi Ibrahim alikuwa mzee mwenye miaka mingi, na Bwana alikuwa amembariki Ibrahim katika vitu vyote. Ibrahimu akamwambia mtumishi wake, mzee wa nyumba yake, aliyetawala vitu vyake vyote, "Tafadhali utie mkono wako chini ya paja langu, nami nitakuapisha kwa Bwana Mungu wa mbingu na Mungu wa nchi, kwamba hutamtwalia mwanangu mke katika binti za
Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, maswali yameanza kutiririka. Niliweka flight mode. Niliweka flight mode, nisamehe. Sasa swali liko hivi, Ibrahimu alikuwa na mtoto Isaka. Na Isaka alikuwa ni mtoto wa pekee. Ibrahimu alikuwa ni baba wa kiroho, alikuwa ni baba wa kimwili wa Isaka. Alifundisha Isaka kutoa dhabihu kama mchungaji, lakini alikuwa ni baba wa kiroho kimwili. Na wakati wa kuoa alimchagulia wapi aende kuoa. Mzazi wa kiroho yeyote yule anapenda watoto wake waolewe, waoe sehemu salama. Kwa hiyo mzazi wa kiroho ana nafasi ya kwanza. Kwa hiyo Ibrahimu kama kwa mtoto wake alikuwa mzazi wa kiroho. Wazazi wengine wa kimwili wanaweza kawa na madhaifu yao, japo na wenyewe wana mchango wao, lakini naamini kama mzazi wa kiroho akikubali kwamba hapa hapana shida, msikilize. Na hata mzazi wa kimwili akiwa na changamoto, hiyo changamoto itatatuliwa na madhabahu. Sawa, watumishi wa Mungu? Kwa sababu nimeona kuna ndoa wazazi wa kiroho wamekubali, alafu wazazi wa kimwili wanabisha. Lakini ukweli kwamba hakuna anayekuchagulia kwamba huyu ndio olewa naye ama oa naye, na wewe mwenyewe hata Mungu ataruhusu, utajua kwamba amani ya moyo inakubali kwamba huyu ndiye mume. Sawa, watumishi wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe mwenyewe utajua kwamba huyu ndio mtu sahihi kulingana na mazingira ambayo mzazi wako wa kiroho. Na ndio maana chochote kile, mimi ni mzazi wa kiroho. Kuna vijana wa kiume wanakuja kwangu, anataka kuoa sehemu fulani. Mabinti nataka wote waolewe. Lakini kuna kijana namwambia, wewe kwa jinsi ulivyo, mimi naona hebu omba kwanza. Mchungaji akikwambia omba kwanza, fikiria mara mbili mbili. Omba tena. Hawezi akasema huyu, mimi sitaki, kila binti nataka olewe, lakini huyu kwa jinsi alivyo, tabia zake na vile alivyo. Fikiria mimi vile yule alivyonitesa. Sinaelewa. Angekuwepo kanisani kijana mwingine anataka kuoa, ningemwambiaje? Kwenye maisha yangu kuna kijana mmoja nilimwambia, na alikuwa ni kijana wangu kabisa kwa kiroho na kimwili. Aliniletea kwamba nimetaka kuoa binti fulani. Nikamwambia yule pale hajaokoka, subiria kwanza. Sasa changamoto, kumbe walishaanzisha mahusiano muda mrefu, na yeye amenificha. Mahusiano yanayoanza kwa siri yakaendelea, ndio yanakuja kwa wazazi, yana madhara makubwa. Ukishampata mtu anayetaka kuoa, mara moja mpeleke kwa mzazi wa kiroho. Mzazi wa kiroho akimkubali, peleka mara moja kwa mzazi wa kimwili, mdokezee, ili wakati mambo hayaendelea na yeye ashirikishwe na ajue cha kushauri. Sawa, watumishi wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Ni muhimu sana usikimbie huko kapuyanga alafu baadaye yanakukuta ya kukukuta, hutakuwa na kukulilia. Sasa nisome tu haya maswali, msitume mengine, naona yanatosha. Yako maswali manne hapa. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe. Swali langu ni je, kama unampenda mtu na uchumi haujakaa vizuri, nifanye nini? Je, nifanye nini? Je, mpaka pale ambapo kiuchumi nitakaa sawa, nimkute ninayempenda kashaoa au kashaolewa? Nifanye nini kama swala la uchumi? Unapotaka kuoa ama kuolewa, kuna eneo